Aliniuliza cha kwanza, mwirwazi, Mrs., iwe uli wa Lubamba shina? Sidhani kama nilimwambia, na sikusema, na hata nyinyi mnaoniangalia siwaambii. Jambo la pili, alikuwa ananieleza utaratibu jinsi walivyotenda kazi hapa kanisani, mila na desturi ya dhehebu letu. Haleluya! Wamanyi mila na desturi yili dhehebu lyolyo, unaweza elekeza mhubiri wako. Nilimuheshimu kwa sababu ya mwelekeo alionipa. Mungu akamuweke mahali alikomuandalia. Amen. Ujumbe wangu siku ya leo, kichwa ni tafuta amani. Hebu mwambie yule ameketi karibu na wewe, tafuta amani. Unamwambia aende kutafuta wapi? Kwa supermarket? Muchera? Ili mulimi yenya atsie khulima? Akhaba hena? Jambo moja na mstari ambao tumesoma mmoja, kitu moja ambacho Yesu Kristo alituachia alipotoka hapa duniani, alisema ya kwamba amani nawachieni, amani yangu nawapeeni, na sipeani kama jinsi ambavyo ulimwengu upeanao. Maana alijua ya ulimwengu ina kasoro. We only have peace, perfect peace in Jesus Christ. Hallelujah. Yabola, mirembe mbalekheranga. Yarula wa Papa we mwikulu niyitsa, nalekhayo bindu binyikhi, bindu bilahi, lakini shilala tsa shayalekha mwiloba ilikuwa ni amani. Tafuta amani mmoja na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta amani na ndugu yako, tafuta amani na marafiki zako, tafuta amani na majirani wako. Haleluya. Jambo ambalo nataka niwakumbushe wapendwa mchana wa leo, hautatafuta amani uipate kama wewe hauna amani ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Amani inaanza na wewe mwenyewe. Usipotafuta amani ndani ya moyo wako, hautakuwa na amani na jirani, hautakuwa na amani na kiongozi wako, hautakuwa na amani hata na mchungaji kama mimi. Msomi mmoja akasema ya kwamba kitu ambacho ni cha bure na ni cha gharama zaidi kununua ni amani. Peace is the only free gift, but it's the most expensive gift. Mpaka nachanganyikiwa. Amani utainunua wapi? Amani inapimwa kwa migorogoro ama inapimwa kwa magunia? Inapimwa kwa kilo ama inapimwa kwa njia gani? Lakini mchana wa leo nakusihi mpendwa, tafuta amani. Wakati kama huu, familia ya Deina, najua mnanisikia vizuri sana, na kama hamnisikii, naomba mnisikize. Ni muda mfupi tu. Nze mang'ana kanje kabetsa tsa mimbi chiri khuli nze mwene. Unajua, wakati wa msiba hivi ndio mtu atatafuta kwa njia zozote zile akukoseshe amani. Bado unafikiria utatoa wapi pesa ya jeneza, pesa ya kununua ng'ombe, watu wale. Ukula ing'ombe ubayemba. Wenye khuli khano khurula ushikumba shibula. Ne mundu yitsa akhureba he, khachere kharikarekho. Amekukosesha amani, hajakukosesha? Wakati wa msiba, wakati wa majonzi, watu wamekoseana amani, watu wamekoseana heshima. Amani ya pekee, amani ya kikweli, amani hupatikana kwake Yesu Kristo. Haleluya! Kuna watu wengine wanajiendesha kwa njia ambazo wenyewe wanaenda kujitafutia vikwazo, wenyewe wanaenda kujitafutia visirani, alafu wakishakosa amani watakuja kwako wewe kuanza kukulaumu. Mungu atusaidie tusienende kwa njia ya namna hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amani ya kipekee inapatikana katika maandiko matakatifu. Haleluya. Nikisema hivyo, nimekumbuka hadithi moja. Kuna familia moja, shimwakhala khali bandu basinjira ya babolanga oksijeni yanje, ibarafu yanje. Hao pia walikuwa wapenzi, walipendana, mume na mke.
Na siku moja wakaamua, leo tunataka tuandae chakula cha jioni, mchungaji wetu aje ale anywe nasi, kisha atuombee, atubariki, nyumba yetu ifanikiwe, ijae amani. Walifanya hivyo. Mchungaji alikuja kwanza, wakashiriki cha roho, alafu cha mwili. Wakati walikuwa mezani wakila, saa zile wanaserve food, mchungaji akanotice Biblia ilikuwa ingali mezani, ile walikuwa wametumia kusoma neno, na walikuwa wanaserve kawaida tu, ukiserve food ita splash, supu itamwagika. Na huyu mama, something funny, alikuja na kanoti ka 500 akaweka hapo kwa meza. Mchungaji akaona ai, kapesa katamwagikiwa supu, akachukua pesa akaingiza ndani ya Biblia na akafunga na akaweka kando. Wakisha kula, wakisha shiba, ilikuwa ni wakati wa mchungaji kuondoka. Akaombea sala ya mwisho, akabariki na akaondoka, akaenda zake. Mr. and Mrs. X wakaanza kuangaliana, wakasema tulikuwa tumeweka hapa 500, tulikuwa tunataka tupatie mhubiri apandie boda, iko wapi? Pesa hakuna. Conclusion ni nini? Mhubiri ameiba. Na ni ukweli, mhubiri anaiba kwa mshiriki? Khali niumi imoni khulisherekera. So wakabaki wakishangaa, wakabaki wakiulizana maswali, pesa inawezaje tu potea kwa meza na tulikuwa tu hapa watatu? Mtoto wetu ni mdogo sana, hangeweza kuchukua pesa. Ilikuwa imepotea, haikuwa inaonekana. Mchungaji yeye akaenda zake, yeye hana habari. Hao wamebaki wanalaumiana. Kuanza kulaumiana, kuna amani kweli? Amani kwisha. So mchungaji akaenda. Mama akaambia mzee wake, wamama hai, muli hanu? Misale yo bashere muliyo? Mundolanga, mumbulilanga? Naona wakiniwevu. Wamama nyinyi ni advisors kwa hawa wanaume, lakini saa zingine advice yenu jamani. Mama akaambia mume wake, iwapo mchungaji amechukua 500 yetu ameenda naye, hili kanisa sisi kuenda no, imeisha hivyo. Anawezaje chukua pesa yetu? Na ukweli hawakuenda. Mwezi mmoja, mwezi wa pili, mama kama ako sokoni ameenda kutafuta minji, karati, kabeji na kadhalika, akakutana na mchungaji. Akachangamka, akajikaza kumsalimia. "Ni aje mchungaji? Habari ya masiku?" Mchungaji akaambia, "Tangu nitoke kwenu sijawaona, kisa na maana?" Akasema, "Unajua hiyo siku ulikuwa kwetu, kuna pesa tulikuwa tumeweka mezani tukupe, lakini pesa ni kama ulichukua bila ruhusa yetu, ulienda naye." Mchungaji akamwambia mama, "Samahani mama, sikuzichukua pesa, bali nilichukua pesa nikaingiza kwenye Biblia." Bwana Yesu asifiwe. Miezi 2, Mkristo unayetafuta amani, unakoseshwa furaha na amani kwa nyumba yako kwa sababu haushiki Biblia yako, hauguzi Biblia yako, hauguzi neno la Mungu. Imani utatoa wapi? Amani utaipata wapi? Mama aliaibika. Mama alishikwa na aibu kwamba alikuwa anamwaccuse mchungaji kwa kosa ambalo hakulitenda. Wewe, amani yako na nyumba yako na familia yako unaitafuta kutoka wapi? Hawa wawili wapendanao kwa miezi mingapi? 2. Hawakuwahi guza Biblia yao, wakakosa amani kwa sababu ya kuzozana, kwa sababu pesa ziliwekwa ndani ya Biblia. Amani tunaitoa wapi? Amani tuitafute wapi? Amani tuinunue wapi? Mabali na banje bali hano. Khali utsi mwisebe bindangwe. Unaenda tu hiyo jioni, unarudi ukiimba hizo nyimbo zako na kusikianga tu vizuri. Asubuhi ikifika, khandi ubira du mbora mwirwatsi.
Iroko winabetsa nakhuluki. Tafuta amani katika neno la Mungu. Haleluya! Utaenda utakaa kwa hiyo stulu mrefu ya balanganga sina tabu, na kweli tabu unaona zimeisha. Utakaa hapo masaa 3, masaa 4, utaenda kwako ukinguruma ukisema, mimi ni Simba wa Yuda, ninayo amani ambayo nimepata kwa kinywaji. Asubuhi ikifika, shida zimekuvamia kama nyuki, huna amani. Tafuta amani kwa Yesu. Haleluya! Watu wanatafuta amani hata kwa mavazi, kwamba nikivaa kale kaskati karefu ama kafupi nina amani. Mavazi ni ya muda. Tafuta amani kwa Yesu Kristo na kwa neno lake. Haleluya! Je, niulize, mara ya mwisho ulitafuta amani katika Biblia hii ni lini? Swali la mwisho ni kwamba hata hii Biblia ninaongelea, unayo amani yako utaipata wapi? Mungu atubariki. Sioshwi dhambi zangu. Na Mungu hapendezwi.